For the candle lighting, okay? Candle lighting, the thing is, I want to go very fast because I have something to do. Aki, niko na vitu zingine nataka kwenda kufanya, sawa sawa. So for the candle lighting, candle lighting tumesema, nilikuwa nimeambia watu kama unataka kwenda kuona Brian Chira, you can just still go and see him. But now hold on to that. Kitu nataka mfanye ni, we will only choose one day. The day nitafanya the candle lighting, be it on a Sunday or a Monday. But on a Monday itakuwa tricky because the same same Monday ndo napeleka casket huko, napeleka hizo vitu zingine zote za kuvalisha Brian Chira. So maybe you can do it on a Sunday because on Saturday I'll not also be around. I'll be doing some work kidogo and then I come back. But somebody else will be doing those duties mwenye nitakuwa nimeachia because I'll be traveling away from Nairobi to do something else. So candle lighting, I really don't know which day you want to do, but maybe on Sunday you can still do that. Sawa sawa. You can do that on Sunday. Hiyo Sunday tuende tuone mwili, kama mtu yote anataka kuja kuona mwili, mkuje as a group. Then after hapo, after mmeona mwili, we do the candle lighting. Sawa sawa. The vigil, any place, kama mko Nakuru, mlikuwa marafiki wa Chira, do it. Sijasema tuna watu wa Nairobi peke yake watafanya. Any other place, kama mtataka kuchoose maybe along Thika Road, Northern Bypass, ama mnataka kwenda pale Archives, ama mnataka kwenda wapi, you will just tell us, then we see. Sawa sawa. So mimi sitasema ni wapi, nyinyi wenyewe ndio mtaelewa. Paybill will be out maybe afternoon leo or jioni. Sawa sawa, nitakuwa M-Changa. M-Changa ukitumanisha pesa yoyote itakuonyesha balance ni ngapi. Ukitumanisha 10 bob itakuonyesha 10 bob nimetumanisha na balance already imeadd ni hii pesa. Mtu fulani ametumanisha 5000, mimi yangu saa hii imefikisha hii. Sasa anything you'll get transparency, yeah? So mtu atakuja na mambo ya accountability, utakuwa unajionea wewe mwenyewe ukituma pesa. Story ya postmortem, ninafaa kwenda kwa police station huko. That's why nawaambia nataka kutoka hapa. Nini haikuwa certified, sawa sawa. So I have to go there, nipate kama imepigwa muhuri, then I'll have my time, go back to the mortuary. I have to talk, juu mimi sitaelewa zile vitu mtu aliandika pale, sawa sawa. Juu itakuwa imeandikwa pale serious head injury, like for the late Malkia it was serious head injury, but what really happened? Was it intentional? Was it nini? Sawa sawa. So we have the family, I'll have to do that so that niende niambie shosho, hii report aliandika hivi na now ni hivi hivi. Sawa sawa. That is upon the family. But me, for me, I'm just going to take it na ikuwe hivyo. Sawa sawa. So kindly don't misquote me. Na tukasema wale watu wanafanya zile interviews za, "Oh, Brian Chira was killed, Brian Chira did this and that," you can also go to the police station, iko tu hapa Kiarie, go and write that statement pale. If that was vitu zote, just go there. You know, well and good. So anything else that I've not mentioned, maybe mnaweza tu niambia. Sawa sawa. But as for me, mimi siko hapa to take control. That is not what I'm doing. It was a shosho, the only hope was me. And that is the only person he knew, she knew, okay? So the only thing I could help, I could not run away. If we were trying to help people based on tribes, me, I'm a Luhya, Brian Chira, I really didn't know Brian Chira, okay? I did what I did because I was able to do that, okay? And because Shosho has no other family, the only family he's seeing is me. That is the only thing I'm doing. I'm not doing it to benefit me. I'm not doing it because of sijui nataka kutenge, no, I'm not doing that because we are all raised very differently. Yeah? The way you are raised and me, we are so different. Sawa sawa. Highlight the budget. So the budget tulifanya, MC Chris tulifanya, niko na nini yake hapa, nilikuwa nimepiga picha, the figure was around 800,000, and that is the thing. So hiyo ndio kitu tulifanya, but today bado tutakutana because kuna maybe vitu zinaweza kuwa zina miss. So that is it. So for me, we are all raised differently. We have different levels of maturity and we don't have to fight right now. Let us hold hands. We have a life after matanga ya Brian Chira, okay? We have ule kijana mdogo anafaa kusomeshwa, tunafaa kujengea hata shosho, tumtafutie place. If really Brian Chira hakuwa na mahali penye anaweza zikwa, hadi shosho amchukue ampeleke kwao penye yeye mwenyewe alitoka. So si mnanielewa hiyo kitu? Sawa sawa. So kindly, if we have to support, msiangalie budget yetu ati imefika 800,000. The paybill will be out for the next 6 months. Let us do something amazing. In hata Brian Chira, the one thing you didn't know about Brian Chira, he used to pay the school fees. Brian Chira used to pay that rent. Yesterday, I paid 119,000 from somebody, okay? From somebody who said, "Baba T, I don't want all that dramas. Kindly pay that money and don't mention me anywhere," okay? Because sometimes when you say something like that, people say, "Oh, I want to benefit." No. Sawa sawa. So we cleared that rent yesterday, nikalipa hizo vitu zote, nikalipa extra 1 month.
Extra one month. The rent analipanga 8000. Watu walikuwa wanadhani ni nyumba ya Brian Chira. No, siongelei nyumba ya Brian Chira. Hata kama iko na deni hakuna mahali inafaa ilipwe sasa. Sawa sawa. So ni nyumba ya shosho. Hizo vitu zote zilikuwa zina accumulate from 2020 until right now. So alikuwa analipa rent ya 12,000, ya 8000, then walikuwa analipanga deni ingine kidogo hapo yenye alikuwa analipa, that is 12,000. So I guess I'm okay with that. So I guess from there, any other kitu ingine mtakuja maybe kuona ni baadaye. But I really appreciate, thank you for the love. Always spread positivity. So those people pia walikuwa pia na make your content the same way Mchanga Paybill ikikuja, kindly post it, make it go viral. You can post and share to your family members, put it on your ni we do one clean thing and hata, you know. So I really appreciate, may God bless you guys. Me, I guess I'm done. In case of any other thing yenye mjaelewa, maybe mnaweza niambia, but pray for the shosho, pray for the family, and I really love you so much. That, yani msikuwe like ni kama kuna ubaguzi, hapana. We'll always do to our best. MC Chris Kirubi atafanya hizo vitu zingine zote because I'm not able to do that. Me, I've never done something like kubudget ni nini. So MC Chris will assign hizo duties, ule mwenye ataenda kununua nguo, ule mwenye ataenda kununua kutengeneza ma programs, ule mwenye atashughulikia tents, ule mwenye atashughulikia tuseme chakula, ule atafanya vitu za MC, public address system. Kuna mtu tu anafaa kufanya hiyo kitu, ndio if anything goes on wrong, you have to be liable for that, okay? Like for example, nikisema mtu kama Chris Kirubi ashughulikie nguo, ama mtu kama Braina ashughulikie nguo za familia, Braina has to make sure ameenda kutafuta hizo nguo, alafu hao watu wote wakuwe na nguo by tuseme by Friday or by Saturday, hao watu wakuwe na hizo vitu zingine zote, sawa sawa. So once the pay bill is out, the moment the pay bill is out, we'll do the rest, sawa sawa. Mambo ya morgue, KRG alisema atalipia hearse, atalipia hizo bills zote za ni hadi mwili ifike kwa boma. So hizo vitu zingine zote, sawa sawa. So I really thank you guys for being here. May God bless you. Me, I want to end my live. You know, mimi naendingi tu live hivyo, sawa sawa. Once imefanya ni burial, nimesema ni Tuesday. Burial itafanyika Tuesday, itakuwa place inaitwa, burial itafanyika, the service itafanyika place inaitwa Githunguri Kiarie. Hapo ndio funeral, penye hizo vitu zote zitafanyika. Alafu mwili iko Kenyatta Funeral Home, iko pale karibu na KU Referral Hospital, iko karibu na Northern Bypass. Kwa hiyo barabara ya Northern Bypass. Sawa sawa. So hakuna kuona mwili after mwili imetoka wapi? Mwili imetoka kwa mortuary because of the traditions za Wakikuyu na nini nini, kila community iko na vitu zake. Sawa sawa. Candle lighting nimesema tunaweza fanya Sunday, na hiyo Sunday ndio kila mtu unaweza kuja. Hakuna mtu ati kwendanga ati unalipa pesa ati unaenda kuona nani, Brian Chira. It is too, and the body iko na vitu mingi, sawa sawa. So we can just choose one day, we'll pay that 500 per visit, then anybody can go and view, everybody ata view. Then after the view, then we go and do what? We do the candle lighting, okay, in honor of Brian Chira. So in case utakuwa mahali popote, hapo ndio utafanyika nini, hizo vitu zingine zitafanyika. Na tukasema mambo ya burial, penye Chira atazikwa. Brian Chira atazikwa penye shosho yake alitoka. Reason because the other family said they don't want to be associated with anything to do with the matanga, so hawataki kusumbuliwa, they should not be included in that funeral, okay? So don't get me wrong, that is how it is, plain, plain, plain like that. So mkianza kuuliza mbona anaenda kuzikwa penye shosho yake alitoka, jueni ni because walikataa. Sawa sawa. Exactly. So transport logistics, mambo ya kwenda kwa nini, nimesema nitashughulikia familia peke yake na community, vile watafika wapi, vile watafika kwa venue na vile watakuja kwa mortuary na kurudi. Sawa sawa. So my friends wa Brian Chira, nyinyi watu mko kwa social media, TikTok, sijui Facebook, YouTube, nini nini, mtafute your own means of transport. In case mko kwa hizo groups zenyu, the only thing you need to do, you can maybe look for a van, maybe you hire one, mkuje mwende kwa referral, tena wapeleke wapi penye Brian Chira nitafanyika. The venue penye matanga itafanyika, nimesema PCEA Githunguri nita take over the mass, sawa sawa. Githunguri PCEA nita run the mass from 11. From 11, Githunguri PCEA nita take over hiyo mass yote. Then daily prayers huwa zinakuwa huko from 6 until, since from Sunday kumekuanga na hizo daily prayers kwa familia, and then wanakuwa na nini, na meeting, sawa sawa. So inakuanga kwa boma, na boma nimesema iko place inaitwa Kiarie Githunguri. So in case you want to come there maybe to see the family and everything, maybe you want to come hapo, unaweza tu kuja, kuna link niko na Niko na ile na pin ya kufika kwa shosho. Sawa sawa, iko tu karibu na Githunguri. So ukifika hapo hauwezi kosa. Hata sasa ukiulizia place penye Chira anakaa, penye shosho ya Chira ako, I guess utaonyeshwa tu. Sawa sawa, ni kwa kona fulani hivi ukitokea side za Ndumberi na pia kutoka Githunguri, wale watu wanatoka maybe Thika Road na side ya Juja, mnaweza pitia hapo Ruiru ndani, mkuja na haka barabara, mkikuja Githunguri then ni hivyo. Sawa sawa. Yep. Anything else? Tumesema from 6 a.m. to 10:59 a.m. Hivyo ndo mwili inafaa kuwe. Tumetoka pale, tumefanya mambo ya speech na anything else for Brian Chira, then we leave it to the church for the church to go and bury the body and hizo vitu zote. Sawa sawa. So yeah, na mvae decent hiyo siku mkikuja, sawa sawa, msikunywe pombe mkikuja huko, don't those dramas muache, sawa sawa, kindly. Let us just be neat. Na then tukienda kuview the body, no camera will be allowed there, no phone, no nothing. Let us be matured people, okay? Tukue tu watu mature. It's just a small something small. I know itaisha and then iishi hivyo. Let us be always be kind and always spread love, spread love, spread love. No hate, just spread love. Pure vibes. It will bring more blessings to our life, okay? Watu wengine tumeona life huku nje until we had to be mature at a very early age, okay? So that is it. Burial on Tuesday and then the venues and everything. So and candle lighting nimesema Sunday, but hiyo Sunday ndio still the same day yenye mnaweza kuja mwende mview body nyinyi wote, alafu tufanyie candle lighting. So either kama mnataka kwenda kufanyia hapo ama mfanyie Thika Road ama mwende mfanyie Tao pale archives, it's up to you. Sawa sawa. Yep. Production itakuwa huko, maybe we'll do pictures and the videos. Sijui mtu atakuwa live, I guess most TikTokers watakuwa live. So I don't think if we'll have a live stream, but if we have a budget for that, we'll still do that, okay? For our diaspora people who used to support Chira, because I believe we have many people wenye wako huko nje. So maybe if we have something like that, well and good. Sasa, but we'll have a budget for that. And we have said our budget is around roughly around 800,000 hapo hivi. So budget yetu inachezea hapo. So the moment our pay bill is out, mazee, tufanye vile tunafanyanga. Sawa sawa. So I really appreciate mazee, Mungu awabariki sana na mimi Mungu awabariki. Thank you so much. So guys, that was it for today. May God bless you. For any other question, Mungu awabariki. Sawa sawa. So that was it, guys. So we appreciate. So any other question? Thank you so much, Rosso. Any other question? I'm going to pick the results right now so that now mimi tena pathologist atuelezee, then we can give you maybe the feedback later. Sawa sawa. Candle lighting, time ya candle lighting, that one will be communicated later. Sawa sawa. Yeah, itakuwa communicated later. Itakuwa communicated later. Any other thing? Paybill iko wapi? Paybill nasema tutatumia Mchanga for transparency. Any money utakuwa unatumanisha kama 10,000 inakuonyesha balance imefika ngapi. Tukisema umetuma kama 10 bob inakuonyesha the balance. So tunatumia Mchanga na hiyo Mchanga itatumika ni namba ya shosho na anything going around, hizo vitu zote ni ya shosho tu, sawa sawa. So tutachukua pale pesa yetu ya budget vile tumekuwa hivyo, alafu hiyo ingine imebaki tutaona vile shosho atashughulikiwa, sawa sawa. Yep. So may God bless you guys. May God be with you. Wapi Mwiti? Mwiti wako. One thing you have to understand, guys, not everybody should be there. We have to have a direction first so that people like Mwiti will come through. People like akina Tizian, all those friends wenye mlikuwa mnaona nao na Chira, so that pia wapate hiyo direction, imagine. So Mwiti angetokea wapi kama bado hata familia haijapata place yenye nani Chira anazikwa? Sawa sawa. Chira anazikwa wapi? Hata wajui. Alafu sasa mnauliza Mwiti, mnaanza, no, let those people process the grief. You know, if you have never gone through grief, you'll not understand what I'm trying to talk about, okay? If you have not lost that one friend that you really, you know, either hata kama mlikuwa na differences, but now kuna, you know, they take different times to process hizo vitu kindly. Sawa sawa. So don't judge them. Today we might be with them, tomorrow tutakuwa nao. We have up till Tuesday. Hao watu wote watakuwa hapo. Any TikToker mwenye uko huko and you are willing to help in any place, in case you have any suggestion, you are open to do that. You can just call me anytime. My number inakwanga pale kwa bio and everything. I'll do that, mazee. Sawa sawa.
So don't judge them, don't do anything to them. Wachana nao, let them process, let them grieve, be how they are grieving. Msianze kuwatusi kusema, let us just be realistic mazee. This is not the time to pick fights. This is not the time to pick sides. The paybill will be out. The same same way mnafanya hizo vitu, the same same way mkuwe mnachanga. Paybill ni ile tu moja. Hakuna mahali pengine pesa inaenda. Ni kwa paybill tu. Na pesa kama ni ya huko nje, bado hawa watu tu same. Bado hawa watu ndio wanafanya hizo vitu. Sawa sawa. Yeah, pesa ni pamoja na pesa si yangu. Sawa sawa, pesa si yangu. Pesa tu ni hiyo tu mchanga, na ukituma pesa utakuwa unaiona hapo. So usianze kusema accountability. No. Utakuwa unajua ukituma 5 bob yako pale unaona balance imefika ngapi. Ukitumanisha pale 1 bob yako. Sawa sawa. So mambo ingine yote ati oh, pesa advantage hakuna. And we don't have time to react on everything that unaona kwa social media. We are too busy. Let us just give this boy a peaceful journey yenye itakuwa yani msilete drama ati umekuja umevaa sijui ma crop top huko, sijui unataka kuonyeshana nini, sijui unataka, msilete hizo drama zote huko za pombe, sijui vita. Don't. Actually, we just put their security in case you see something like that. Mazima. Sawa. Hizo vitu zingine mtafanya after matanga imeisha, mwende mfanyie huko kwa barabara mkitaka. Sawa sawa. Be very mature that day. Be very mature. Hizi dramas zingine zote mfanyie huko after matanga imeisha, hata mkisema nini, it's fine. But let us give us some few time. Paybill itoke, MC Chris Kirubi will head that. Mimi sitaweza, MC Chris Kirubi atafanya hizo vitu zingine zote. Sawa sawa. So that was it for today. Thank you for the gifts, guys. I really appreciate. May God be with you. For any other clarification, you can maybe create your own groups. Muone vile mtapatana. Mkitaka kutengeneza t-shirts zenu, mtengeneze, mseme Chira Clan. Sawa sawa, you can, zinaweza kuwa white, zinaweza kuwa black, sijui Chira alikuwa anapendanga color blue pia, mnaona? So you can maybe Chira Clan hivyo. Sawa sawa. So mjitengenezee nyinyi wenyewe. Sisi kwa bajeti yetu hatuna hizo vitu za kutengeneza nini ma t-shirt. So mnaweza jitengenezea hizo magrupu zenyu, hiyo paybill ikikuja muweke huko, mchange pesa kwa hiyo paybill hivyo, kwa lives zenyu mkifungua hivyo. But now I'll be hosting that ni yote hivyo, nitakuwa na host. Tuseme MC Chris Kirubi ako na 1 hour, Auka ako na 1 hour, Malisafi ako na 1 hour. Anybody mwenye atakuwa anataka kufanya hiyo kitu anakuja tu kwa live yangu. I'll be for the next like 3 days once the paybill is out. Hata kama inatoka leo jioni, nitaanza hivyo until mwisho. Sawa sawa. We do that. Hakuna ati oh, this one is upper than this one. Okay? So we do that. So thank you so much guys for the gifts. Thank you so much for the love. Spread love, spread love. Yeah? We don't know kesho utakuwa wapi. Maybe wewe ndio utahitaji hiyo msaada na ule mwingine anataka ile msaada ingine. Sawa sawa. So tupendane guys, yeah? Tomorrow is not promised. Today it might be Chira, tomorrow it might be somebody else. So yeah. So you wait for the pay bill. Once it's out, nitatengenezea hiyo kaposta na nitaitumanisha kila mahali. Sawa sawa. Thank you so much guys. I really appreciate. So guys, thank you so much for being here. May God bless you. Look for that family kindly. Make that family happy. Mnaona vile wako hapo, huyu mtoto peke yake ndio hana sponsor, huyu mtoto mdogo. Huyu mtoto mdogo ndio hana sponsor. So kama kuna mtu yote atajitolea huyu mtoto afanye kitu yote tu asomeshwe hadi huko nyuma, haina shida. Huyu mwingine ni shosho yake. So kindly fight for this family. Sawa sawa. Thank you. Wacheni niwekee wimbo ya Otile Brown ile alikuwa anapenda, alafu tutamaliza live hiyo wimbo ikiisha. Kuwa able. So you can just talk about it kidogo and then we finish this, right?
Yeah. So maybe what people should know.
Okay.
First of all, as I said, I hope you guys are good. We are still mourning and doing the best we can. So a brief of maybe for what people don't know what is going on. We had a problem about the family. We had a problem about the family, and Shosho is comfortable. Even Shosho was about to bust it on the camera. Tulikuwa tumeonelea tununue shamba mahali, tukuja tuambia tununue shamba mahali, tuzike Chira hapo badala ya kwenda kumzika kwa kaburi. That was the idea we had before that, lakini shosho akakataa, akasema kwamba mtoto atazikwa tu hapo karibu, kwa sababu guka yake ndiye alikataa. Okay, so the idea was so good, eh? We buy a land somewhere. Yeah, I've not been feeling good, so that's why sauti yangu iko chini. So the idea was to buy shamba mahali. Within 2 days tumenunua shamba na we go there and tuzike Chira pale kwa sababu ya shamba ibaki na shosho. Tusifanye kama tumezika Chira kwa kaburi. But initially tukisema hata tumpeleke Lang'ata and shosho ako na shosho have differences. Shosho ako na differences na guka. Guka alikataa Chira, hata hajai muona. The rest of the family walikataa, so ni shosho peke yake. Na hizo ndizo vitu watu wajui. Ndio maana unaona kama mtu kama Baba T anakimbia kila mahali, kwa sababu if the full family wangekuwa hapa, ingekuwa so easy mpaka kwa Baba T na shosho hawezi kimbiana kila mahali. Those are the things that people don't know. That's why unaona kila mtu anapiga makelele hapa TikTok akifikiria Baba T anajipendekeza. Baba T hajipendekezi mahali. There are so many people who are behind Baba T. Tunafanya kila kitu to make sure that everything is moving well. As we are speaking right now, it's only Shosho, the uncle, kama mliona uncle mwingine tulikuwa na yeye tukisafirisha mwili ya Chira, the auntie, wao tu peke yake. Imagine, hao tu ndio wako. And all of us, we know family have issues. And we are not here to side with what they are fighting for or what is happening. We should understand that Chira right now need to be mourned and need a decent send-off, and that's all. So the reason why Shosho alikataa mtoto asipelekwe huko, tusinunue shamba saa hizi tuende tumzike huko. Sometimes a mother, a shosho like a mother like Shosho, the only thing she could have done right now is to find peace where Chira is being buried and protect her personal life at this particular moment and the future. Kwa sababu hata tukijua tukisema tuchukue shosho twende tumnunulie shamba mahali, okay, right now tumchukue twende tumnunulie shamba mahali, tuseme kama na huku Kangundo Road ama anywhere else, na tuzike huyo mtoto, the family ambao wamereject Chira wataanza kusema shosho was greedy, alikuwa anataka aachwe na pesa, anunuliwe shamba na akimbie na huko. But shosho ndiye asiuonyeshe like kuna kitu kama hiyo, mtoto atazikwa hapo hapo, hiyo kijiji yenye guka ako, hiyo yenye kijiji guka ako, unaona hiyo kijiji yenye guka ako ndio kila mtu ajue.
Yeah, Chris.
Yes.
So for that, Shosho opted to go and bury Chira penye yeye mwenyewe alitoka kwao kwenyewe.
Yes.
So it's not far from place yenyewe mwenyewe anakaa. So Shosho tulikuwa tunataka tuende tumpeleke inaitwa Kwega Cemetery iko tu hapo Githunguri, but now Shosho alisema no because there's a place I came, let me just, yeah, there's a place I came from, let Chira go and rest there because pia mimi kuna mahali nilitoka.
Mahali alitoka.
So Chris, you can continue.
So it will be so easy, it will be so easy for people to understand that Shosho hana ubaya na mtu, Shosho amesimama na Chira, and it's so wise for her to make sure that the family and the community understand that she really loved and stood with Chira by the end, even if the rest of the family were not there.
Yeah.
So the only family Shosho ako nayo ni nyinyi. Ni huyu Baba T mnaona akikimbia kila mahali, ni wewe, huyo mwingine ni hao wenye wanapigana TikTok, au wote. You are the only people that Shosho can call family. Another thing that you people need to understand, eh? The committee is there, but they don't have this cash. Wameform committee huko, hawana hii pesa. So everybody is looking for you guys, and it is time to make it happen. And it's time for us to stand with Chira and make sure that he gets a decent send-off, and at least we make that grandmother life change, hata kama si sana, ile kidogo yenye tutaweza. So that is it. Hiyo nao muelewe hivyo. Another thing that people need to understand is that wenye walipatana jana sio committee, it's only people that are walipatikana, wenye wangepatikana. Just keep it in on mind, like people have a life, watu wanaendelea na maisha yao, si ati ya kwamba kila kitu imesimama.
Na wengine wameajiriwa kazi, so hawawezi toka kazi, watalose kazi. Mnanielewa? So ni wenye walipatikana wa haraka haraka. We sat down, they came in my place, we try to converse, what are we going to do, bra bra bra. Alafu leo pia saa 9 tunapatana akina Brina, akina Muiti, akina nani and the rest, mwenye atafeel tu anaweza kuja. Okay, tukae chini, we try to mediate together. Where are we going to start? Where are we getting this one? Tupeane kazi kama venye Baba T amesema, tujue from here what are we going to do. Okay? Na hiyo ni Shosho amewaomba. Please, Shosho amewaomba kabisa. Hata alikuwa amesema watu wanaweza kosa hata kuamini, mimi naweza waambia what is happening. Tukasema, tukamwambia hapana, this is what is going on and we have to start with her. So tunaenda kwa kina Shosho leo. Leo tunaenda kwake, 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 kwake. Leo tunapatana huko. So another thing that people need to know, the budget, jana tulifanya estimation, an estimation. Sorry, it's not a real budget, ni estimation ya what we are needed. And ilikuwa inakuja kitu kama 850,000. Pesa ilikuwa inarun mpaka huko 850,000. So and the good thing ni ya kwamba kama venye Baba T amewaambia, we have a M-Changa pay bill ambayo ni ambayo kila mtu anaweza access. Anyone can access it. Kila mtu, anyone can access it. You can go and check ujue nani alitoa pesa. Hata mtu akisema alitoa, unaweza access na uende upate pale alitoa ama hakutoa. So that is the good thing about the M-Changa pay bill. No lying, no anything. We just get things the way they are. So people need to understand that the pay bill is coming in between now and jioni. Chicha mute. In between now and jioni, pay bill itakuwa imetoka. It is a very itakuwa ni mute. No one, okay. No one is responsible of getting money direct for Chira burial. The money that will be contributed inaenda to one channel, and hiyo pay bill ya Mchanga, and the only person with that phone is Shosho, and the pin na password ni yako nazo. Okay, so she's the only one who can access it. So kindly, we should refrain from any dramas about contributions. We only have one channel. Okay.
Oh, and then wale watu wanaulizia US, okay? So maybe mko US, Yeah, waambie tu vile nilisema kwa group hivyo.
Hapo ndio nilikuwa naenda. Kuna wale watu ambao wako majuu na waliuliza what are we going to do? Up Rosso, it's okay. Wenye wako juu, we will select kama ni watu wa Germany, kama ni watu wa US, watu wa Canada and so forth. We will try to find someone ambaye mtatumia pesa na hizo nini zenyu, Sendwave and sijui nini hizo PayPal, bra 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 zote, alafu mkicollect hiyo pesa yote yenyu, wataituma kwa M-Pesa ya Shosho ama wataituma kwa Paybill dakika ya mwisho, badala tushinde tukituma kidogo kidogo na it won't be convenient. Watu wa majuu, they can do that to one person, which we will agree again, they will agree who is going to do that. Watajua nani ataenda kufanya hiyo kitu yote, ndio tujue what is going to happen. We are trying to disconnect Baba T and the rest of TikTokers to associate themselves with any cash so that we can avoid any people who are behind this and people who feel like they want to sabotage everything. We want to make it perfect and we want to make it clear and transparent. So wale watu wa majuu, we try to see how we can get someone ambaye atakuwa anatumiwa. Ni nyinyi tu mtachagua huko, kama venye tulikuwa tulichagua tulikuwa tunakuja hapa, and we are good to go with that.
Chris, sorry for interruption.
Yeah, thank you, MC. We really needed to know about that.
Sorry for interruption.
Yeah, tutatuma.
I think nikiuliza kwa committee Baba Talisha alisema Sialo will take care of wale watu wako kwa majuu. Atakuwa anatuma pesa yao, then ataangalia vile ataitransfer ifike kwa paybill. Thank you.
Okay, we did that. We did that. Tulisema we just mentioned some few, and we are going to let it happen. It's good to make them understand and choose and agree without even making a decision for them. So kitu ambao walikuwa wanastahili wajue ni ya kwamba the only way they are going to do it is by streaming their contribution to one person and then they send it back to us, kwa sababu it's easier for them. Juu paybill inakatanga kufanya na watu wa majuu, inakatanga kabisa.
So they will do that. So Brina is in. Brina amekuwa pale, hata ametoka usiku, amekuwa pale akitusaidia and so forth. So sorry for that. And the rest of the people, and okay, M.
MC, I think the best way to do this to send it direct to the grandma. Iende tu direct kwa grandma, watu wa diaspora. We send it direct to the grandma M-Pesa.
Okay, we'll converse about that and then we will get back to, si ndio?
Yeah.
Okay. So next thing ni hizo vitu za budget ambazo ni main. Let me highlight very quickly vitu ambazo ndio mniambia kama kuna kitu hatukuandika. Just a minute. Let me highlight just a minute. Kidogo tu. Hizi ndizo vitu sahi budget, eh? Sorry, let me go back. Network inapotea. Am I back?
Yes.
Network ilikuwa inapotea. Okay, this is what we so this is what we nini we what is needed right now for the burial. First we need programs, ziko pale. So we have a deco, we have catering, we have a public address. Tuko na nguo, na nguo ni za watu wanne peke yake. Shosho, the two cousins and one auntie. Hao ndio tu familia yenye iko ya Chira. Au tutawabuyia nguo. Shosho, the two cousins and one auntie. Flowers on the budget. We have a photo mount. Alafu kuna hiyo roll, inaitwa roll up banner, hiyo ya Chira tutaiweka hapo. And uncle, yes, and uncle, sorry guys, I forgot that. And then we have videography and photography. And of course, for the diaspora people, we are hoping like we will put, oh my goodness, Big Daddy ananipigia. We are hoping like we are going to have a live stream, so we'll work on that. We have transport, na transport ni ya familia na watu wa Gishagi wenye wako hapo na shosho. No, nasoma hizo vitu ndio mniambia kama kuna kitu nimeruka. We have branded water, we have security, kuangalia vitu zetu na magari na nini. We have pastor, we have grave and logistics, grave and logistics. Just a minute. We have what else? Miscellaneous and so forth. Hizo ndizo vitu ambazo tuliweka tu peke yake. So program, deco, na niyo deco iko na tent, eh? Catering, public address, clothes, shosho, uncle, two cousins and one auntie, flowers, the roll-up banner. We have the photo mount, we have the video and photography, we have transport for the family, we have branded water, security, we have pastor, that is the church, and we have the grave and logistics and some few miscellaneous. Mambo ya casket na transport ya casket, vitu ambazo Chira atavaa na nini na hiyo hearse, hiyo KRG the Don ni yeye anasimamia, so hiyo imetuondokea. Food ndio inaitwa catering, food ndio inaitwa catering, tent ndio inaitwa deco. Okay, we want to do a good deco. Tusifanye tu deco na viti za mtaani na tent za white, green and blue. Tutafute mtu atufanyie deco mzuri. So coffin hiyo ni ya KRG and the rest, the Kenya atavaa, the hearse, hizo zote ni za KRG, na KRG ndiye alilipa mwili huko City Mortuary, tukaitransfer to KU that day, na ni yeye pia alisimamia kila kitu na imelipwa. So wenye wame mambo ya kuna kitu kingine tuliongelelea, the AOBs, eh? We talked about the WhatsApp groups. The WhatsApp groups, maybe moderator wanani anaweza hapo, hawa watu wanaandikwa hapo. The WhatsApp group, kuna WhatsApp group ambazo watu wanasema to create. Hizo WhatsApp group ambazo mnasema to create, hizo wacha tu, sound system nimeandika hizo WhatsApp group, wacha tu zicreatiwe na watu tu huku chini, kama watu wanataka kwenda juu, maybe kuna watu wa Mombasa, kuna watu wa Kisumu, kuna watu wa nini, kuna watu wa Nairobi. So itakuwa hizo ni za kwenda, si za kuchanga, hizo ni za kwenda, wenye wanataka kwenda pamoja juu.
The budget is not facilitating TikTokers to transport from where they are to the burial. So we cannot facilitate for that. Umeniget? So, and then of course we have portable toilets. Kuna mtu amenitext kitu ya maana sana. We need portable toilets. Hiyo nayo tulisahau. Thank you so much, Brina. Ni Brina amenitext hiyo. We forgot about the portable. Na Brina, unaweza panda hapa juu kidogo. We forgot about the portable toilets. They're supposed to be there. So about the WhatsApp group, let me go back to the WhatsApp group and the what and the watu wa Red Cross. Hiyo tutaomba the portable, what we call it, the portable toilets, hizo tumeziongeza hapo. So let me go back to the WhatsApp groups, please. Hizi WhatsApp group si za kuchanga. Hizi WhatsApp group ni watu ambao wanataka kuja mazishi. Mnaweza chukua gari moja, mnaweza chukua nini ingine, mnaweza hire gari ama mnaweza jua venye mnaendelea na polepole. Eulogy tumeiweka hapo, iko kwa budget and so forth. So one thing that we are calling across
MC, sorry, MC, sorry for interruptions. Hapo comment section wanasema wanatukumbusha first aid. First aid.
Nimeiona hiyo Red Cross, tutaiweka hapo.
Kindly Chira, Chicha, can't let Chris Karubi finish, please. Don't interrupt, mazee.
Safi ya kwani sitaongea, sina mkumbusha kitu bana.
No, it's okay.
Ndio mnapenda kunyamazisha watu. Ah.
It's okay, it's okay. Now tributes, pia thank you so much for tumeweka pale kwa programs and so forth, ndizo hizo tumeweka program and tribute together, tumeweka budget yake na ndio maana ilikuwa inakuja 850,000 and above. Kitu ingine ambayo tulikuwa tunajiomba, if there is a well wishers outside there, companies, institutions that would love to partner with us as we continue to plan and come together for Chira, you are free to contact to Baba Talisha. You are free to contact to Baba Talisha. Talk to Baba Talisha kama mko pale. Maybe you can sponsor one of the items and so forth. You can come in. The other thing that we are playing, tunawaomba nyinyi wote ni ya kwamba Shosho hana familia ingine, na Shosho alituambia tusiogope kusema hivyo. Hiyo familia ingine yote ilikataa Chira from the grandfather and the rest. Shosho, nani, BRIAN CHIRA amebaki na Shosho, the auntie, sorry for that, the auntie, amebaki the shosho, the auntie, the uncle and the cousins. So we are the only family that Shosho is looking forward for. Hakuna familia ingine. We are the only family. The shosho, the uncle, the auntie na hao kuzo wake. Hakuna mtu mwingine. So you people, you need to understand that. As far as we are fighting, as far as we are trying to prove a point, this is not the time to prove a point. Who was there, who was not there, who is supposed to be here and who is not supposed to be here. Ile rent ya jana yenye ilikuwa imeleta issue, mtu mmoja from nowhere, anonymous person, alisema, "I'm clearing the whole bill of 100K," na akaclear hiyo bill yote. So people need to understand that this is not the time to fight and this is not the time to prove points. And I want us from now, na ninawaomba sana, from now, can we just refrain from fighting, from making points that are not adding up? Can we just refrain ourselves from breaking bridges? And we need all of us in this. Tunahitajika sisi wote hapa. Hakuna mtu hahitajiki hapa. Kila mtu anahitajika hapa. Najua tunaweza kosa kuelewana na si lazima tuelewane sisi wote, lakini for Chira, let us just come together. This is not time to fight. This is not time to prove a point. This is not time to laugh for a dead person. Na si wakati wa kupigana kwa sababu ya maiti, si kwa sababu ya kupigana kwa sababu ya Chira. This is the time to stand. This is the time to cry with the family. Remember, wakati unacheka unapigana na mtu mwingine, una prove a point that things are not going well, unajaribu kuingilia watu wengine na wewe una respond kupiga huyo. Mkumbuke wakati mnapigana hizo vita zote, kuna shosho wanalia kwa nyumba, hao wanalia pale, nyinyi mnapigana vita. Let us just be human. As far as we are condemning the bloggers from posting a lot of insensitive things, I don't see any difference with bloggers na nyinyi wenye mnapigana hapa TikTok proving a point. Remember, wakati unaenda kutype hapo comment section, ukitusi mtu kwa sababu ya kifo ya Chira, ndio uonekane wewe ni bingwa. Ukifungua live ndio tupigane kwa sababu wewe ni bingwa. Kumbuka ya kwamba kuna familia inalia mahali, kuna shosho analia juu aanzie wapi aendelee wapi, and that energy we can bring it to the facts of planning and contributing towards Chira and the rest of the family. So the budget is laid out.
We have a budget of let's say 1 million now, kwa sababu kuna vitu zingine zimekuja na tulikuwa tumeweka 850. And for those who know about the events, tunapanganga alafu tuna estimate ya juu. You don't go below the budget, you go up the budget. Hii kitu ikikuja, hii ni kitu tunapiga haraka haraka sana, and it's good to repeat again for the main points ya kwamba there's no contribution heading to any pockets. We have only one pay bill ambayo ni ya Mchanga, na anyone can access it, anyone can transverse through it, anyone can check it, na hakuna mtu hawezi angalia. Saizi wacha nitumie mtu kama Aluoch, she's my friend, akisema ametuma 20,000, tutaenda pale tuangalie kama alituma, tuone kama ni ukweli ama ni uongo. So hakuna mtu anaweza sema mimi nilitumaga yangu iliendaga wapi. Kila mtu ataenda pale anaangalia kama huyo mtu alituma ama hakutuma. That is the best thing about Mchanga. It is transparent and there is nothing like hii yangu ilinituma ikuenda. Kila mtu anaweza access. That is one. Secondly, na tutairudia mpaka dakika ya mwisho, the moment you people we come together, let us remember that Shosho does not have any other family. Hana kwenye Chira angezikwa ni kwa babu yake ambaye anaitwa Brian Chira, guka yake. Na Chira mwenyewe ameshaenda mpaka kwa guka yake akamuomba msamaha na guka akakataa. Na Chira na guka yake mwenyewe ni yeye alikataa Chira azikwe kwa hiyo boma yake, na akasema we don't have anything to do with that. They say they don't have anything to do with the burial ya Chira. So wewe na mimi na huyo mwingine tuache vita, tukuje pamoja, tujue ya kwamba sometimes not necessarily those you are born together with will stand with you. Sometimes by nature, by God transverse nature, a family is outside there waiting for you. And some of us, they can understand that. Wengine mahali tumefika, si watu ambao tulizaliwa na wao wametuweka hapa. Hata hizi TikTok accounts ambazo tuko nazo hapa, si familia yetu wanakuanga wametufollow, si maanko zetu wanakuanga magifters, si macousins wetu wanakuanga wanatutumia dollars. It's people we don't know, people we never imagined they will come in our lives. So when we are coming together for Chira, don't forget someone else have ever come in your life na akakusaidia na akakaa na wewe na akajenga hata hiyo akaunti yako na akakusupport wakati you needed help. So it is not about who you are born with who, where are the family, where are the uncles, mbona mnakimbiza family? Hakuna mtu anakimbiza familia. We are here for one, this is one family, and whatever we have been talking about is a family that we call humanity. Okay? Hiyo pia hiyo paybill, Nairobi Gossip pia wametutext pale wataipost, na nikaambia bloggers ile siku yenye tulikuwa tunasafirisha mwili venye tu walikuwa na posts akina Hannah Benta bila filters na akina Tizian venye tu walikuwa wana post au watu wengine wakilia na kila kitu. We want the same same energy. That is the same same energy we want. I want them to post everything. Hiyo paybill ikitokea tu hivi, waanze kupost hiyo paybill kila mahali, kila mahali, waanze kutumia hiyo nini isonge kila mahali. The same same energy they were using is the same same energy nataka watumie. Nikimalizia ndio muone kama kuna kitu tumeacha. This is the budget ambazo vitu ambazo tume nini, ndio mniambia kama kuna kitu imeachwa. Programs and the eulogy, deco, hiyo inakujaga na tent, catering, hiyo ni food na kila kitu.
MC Chris,
Yes.
can I talk before you give the budget again, please? Okay. Na, nataka niongee kabla uendelee na budget because I want to talk about
Nikumalizia ndio uongee sasa, ndio upate the clue. Nikumalizia tu.
Yeah, nilikuwa nimesikiza ya kwanza and that is why I am up here on behalf of King Rosso. First of all, we want to appreciate Baba T and the team. King Rosso says that's a good job, Baba T, you have done. I know yesterday we spoke and you gave us everything, what is going on and what was at hand.
Yes.
And King Rosso this morning has just deposited the exact budget. Umesema budget ni how much?
850,000.
So King Rosso, I will be sending this
Budget yetu ni 850,000.
I'll be sending this amount of money. He's going to cater for the whole burial.
God.
Everything is going to be catered for, and What you are
Kai.
Wow.
going to do now, ile mchango yote itachangwa, King Rosso amesema watu wachange towards building shosho ya Chira a house.
Wow.
Michango yote itafanywa all over, ikuwe tu ni ya kujenga. The burial, we have settled everything. I'm going to send this money personally. So the burial is settled. Baba T, you remember the first day when I called you, nikakwambia nataka kuongea na shosho, nikakwambia I have a message from King Rosso.
What?
I think you remember from the first day.
Yeah.
Hii pesa nitatumana, kama italetwa, probably inaweza ikaletwa na my mom ama my grandmother, ama nitaituma direct, but the whole budget is settled by King Rosso.
Thank you.
It is totally settled for his burial.
Rosso.
People should know this.
We.
Oh my goodness.
All the contributions zenye tunafanya already, I, Cialo, and the team, we have a team that we already had even had put some money aside already that yenye I think people can remember that day we were in Cialo's platform, but everything is settled by King Rosso about the burial budget now.
Wow. Hey.
So we are talking about building Shosho a house, getting her settled,
Let me tell you, Shiro.
We.
and that young man. Yeah. Yes, Chris.
Shiro, let me tell you, wacha niwaambie kitu moja. Wakati Baba T tulienda kukaa chini huko kwa mkutano, wakati walikaa huko chini, tulikuwa tuna estimate, unajua watu wa Gishagi wanajua budget haipitagi 50,000, but tukasema the respect that Chira have, the respect that Chira have, na venye watu wameongea sana, isikuwe tu ni kuongea tunaongea na hakuna kitu tutafanya.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Jana hata tukiwa hapa kwangu budget ilifika 600, tukaangaliana, ikaenda mpaka 800, tukaangaliana, tukasema God, the prayers that we made last night in my house, tuliomba hapa, nikawaambia God will send angels.
Kabisa.
We don't know which angels, but God will send angels. Not just because you disagree with everything, not just because there's some people not supporting it, not just because we are here to fight, but God will send angels. And of course, God ametuma malaika wa kwanza. And we don't know what to say.
Kabisa.
Mi hata sijui nifanye nini, we don't know what to say. We really don't know what to say right now. Like, this is too much blessing. This is too much blessing. And Chira is smiling wherever he is. Oh God. It is so easy for us now.
You know, Chris.
If it is so easy for us, if you go to the videos za Chira, alikuwa anasema, "Grandmother, I'll build a house for you."
Yeah. Yeah.
Alisema, "Grandmother, I'll build a house for you." I think now we can build that house.
Kabisa.
Now we can build that house.
And you know what, Chris?
Na wacha Yes.
That day when after he passed away, that day when we spoke with King, he had told me, call your mom, tell her you will send her 500,000 Kenya shillings so that that will be his first contribution towards the house. And then later tukakaa, akaniambia, let's see how everything goes about. And then ndio tukaona the way kunaendelea, tukaongea na Baba T, and this morning I may make a decision that he's the one who is settling the whole burial. And then whatever Kenyans will contribute all over the world, let us contribute towards building the grandmother a house. I told you I come from Githunguri. Mimi hata wakati Baba T aliponiambia, nilipojua Guka amekataa, Chira hata zikwa pale, all these things we have been discussing with King Rosso. Every update, we have been getting every update every minute.
So I think it's good to note that right now so many people are happy. And it's good to note that we need to put a disclaimer because anything happen here on TikTok just because some people are good and they decided to do something.
Yeah.
So as we have been protecting Baba Talisha again, we have been protecting Chira. I think it's good also to protect Rosso from that because he did it from his heart. And
Yeah.
na kuna watu wengine wanakuja. Unaona sasa venye Rosso amefanya hivyo, kuna mtu mwingine atakuja aseme mabati yote ni yangu. Kuna mtu mwingine atakuja aseme mawe ni yangu. Kuna mwingine atakuja aseme floor ni yangu. Mimi na kila kitu.
Kabisa.
Kila mtu mwingine akuja aseme na mimi nitaleta hii. Mtu mwingine aseme misumari yote ni yangu. That is how God works. So kuna mtu mwingine atakuja aseme mimi naweza toa tu kufuli. Mwenye atatoa kufuli, mwenye atatoa mabati, mwenye atatoa nini. Let us understand that anyone who is giving is giving out of that. Kuna mtoto ambaye bado hajapata sponsor. Baba T alipata?
Huyo bado hajapata, huyo bado hajapata.
Kuna comment niliona kwa
Huyo mtoto mwenye ako kwa hiyo profile yako. Unaona huyo ni Chira ameshika huyo. Yeah, that is the
Eh.
Kuna mtoto mwingine, kuna comment.
Mwingine wa Baricho naenda kumchukua shule Friday, I'll be going there.
Si wako wawili,
Yeah, wako wawili. So ule mwingine wa Baricho anakuanga na sponsor huyo mwingine.
wako wawili, huo wako wawili.
So yeah, we will work it out.
Yes.
But continue making those pictures as
Sasa Baba T, Baba T,
Chris,
Baba T.
we go.
Yes, Xtian. Kuna comment ya maana niliona sana. Just one minute, then I give it to you. One minute, bro. Kuna comment niliona, Baba Talisha, kwa video yako umefanya wakati ulikuwa unasema sponsorship. Kuna mtu alisema, "I can pay school fees for this kid mpaka amalize shule." I'll go and look for that comment section. But in the meantime, if there is anyone
With that one, that's the reason why I'm here. I'm sorry, Chris, to cut you short. I'm here to represent my people from diaspora.
Oh, oh, thank you. Thank you.
Personally, you guys know the way I've been so close to these guys that have passed away. Amekuwa kwa platform yangu one time, different occasions. Na tulikuwa na nani, I think you all know Wawesh. Nilimeet Wawesh kwa Chira. Na Wawesh had earlier offered to pay the school fees for one of the kids. I think no mwenye hajapata sponsor. Alisema he can take care of the child until amalize shule. I just wanted to clarify that so that tujue how we are moving forward. And another reason why I'm here, Chris, I wanted to let you guys know mlifungua paybill na PayPal. Most of people in diaspora, especially in the US, PayPal is a little bit tricky for some of us because it's not allowed. Kuna watu wengi, they assume PayPal is for, it's used for fraud funds. So I just wanted you guys to give us a number where most of us will be able to channel the money to, because watu wengi wakuwa wanatumia either WorldRemit, TapTap Send na other apps that they're using to send money.
Yes, true.
So can you just guys put that one up na once it's settled, and then we can see how we're going about it, because there's a lot of people that really want to support it. They want to support this cause. They've been seeing it, they've been waiting for it. And let me just take this one moment to thank you, Shiro. Thank you for you and Rosso coming through with this. You guys made to save big time, and let us not lock all other blessings that were supposed to be coming our way during this time. So MC Chris na Baba T, you guys can work on that. Once we finalize, make sure to your number iko there. Watu wa diaspora wengi wao, they're not able to use PayPal and paybill number. Hiyo ndo sababu nilikuja hapa juu. So once you guys have settled that, mtu, you will let us know. And people are really there, there's a lot of major people that are waiting. They were just waiting for that one phone call to be sure that the number is there, the money is going to the right place, and it's going for the cost that is needed for. So mtutafutie, sisi watu wa diaspora, tutafutieni namba na jina za M-Pesa.
Thank you.
Apps zetu zitatuma M-Pesa, zile zilituma paybill, na watu wengine hawatumii PayPal due to some financial security.
So
Yeah.
Thank you. So Big Daddy, oh,
Hiyo ndio nilikuwa nataka ku nini kwa hiyo point ya Big Daddy. That's all actually what I wanted to say.
okay.
But first of all, before niseme hivyo, a big thank you to King Rosso plus the whole team. And this is such a blessing. Nilikuwa naona because of watu wanaweza uliza accountability stuff, you guys can maybe get a number. You register it maybe under Shosho or anybody, kitu mnaweza toa hata statement so that we don't lock people from Germany and our other friends from huko hivyo nje. So it will be a very good thing so that we don't actually know, because now we need support from every side.
Okay, on that, Yeah, on that MC Xtian and Big Daddy, Shosho ako na namba mbili. So the other one ilikuwa imefanya ni tulirenew jana, so today ndio nilikuwa nafaa kumsaidia kuweka pin nyingine mpya. Sawa sawa. So that is the only number nitatumia either of you guys, then mtatumia hapo. Sawa sawa. I'll do that. So
Amazing. Amazing.
We
Thank you.
have discussed that, ni venye maybe iliwapita, tulidiscuss mara kama tatu, tukasema we are going to have that pay bill here and then we are going to get that number kama venye Baba Talisha amesema, we'll communicate. It will be so easy for us. Kama wenye wako majuu, kuna wenye watafanya collective fund, kama kuna wenye watatuma kwa M-Pesa, that number will come. Na things have changed right now because the budget is, hata ikiongezeka, najua Rosso atashughulikia tu hata budget ikiongezeka, kwa sababu ameamua atatufanyia hiyo. So about the cost that we have right now is the cause of collecting funds and buying a land for Shosho and maybe building for her and so forth. Na hiyo itafanyika, it will happen, and that's why we are calling everyone, everyone on board wakuje. And for Wawesh Mjanjis, Mazee Wawesh, God bless you so much.
You know, disconnecting some of your funds to be a blessing to someone. It is not easy. So God bless you so much. Big Daddy, unajua uko na namba ya Baba Talisha, Baba Talisha wataconnect na Mjanjes and then we come together, mtajua venye mtapangana hapo and then we are good to go. So something else nimekuwa nikiona ya maana sana ambayo inastahili sasa. I don't know how we are going to do about that, is security ya shosho. Right now, I'm telling you, the same way waliacha Brian Chira, the rest of the grandfather and the family, they may come back because of money. And I don't know how Shosho is secure.
Yeah. Niko hapo ndugu yangu vile
It's very serious. It's very serious. So we need to understand how we are going to, hata kama, I don't know how we are going to do it.
Leo tu leo tutakuwa na nini. So
Hiyo mambo ya security, Chris.
Olush ule mtu ameongea, maybe tunaweza add Diana Rose juu pia ako hapa. If unaweza tu ongea then you can drop because imagine polisi ndo ananipigia simu, that's why mnaona maybe na lag lag kidogo. I have to be in the police station right now so that in the next like 20 minutes tuko tume finalize kidogo. Sawa sawa. So kuna tu mtu mmoja anaweza, kama umeongea umemaliza, tuweke Diana Rose na ule mtu mwingine wala anataka kuongea hivyo tu.
Baba Talisha, naweza kumalizia?
Yes.
Okay.
Yeah. Sasha.
Okay, thank you.
I want to pass this message to Kenyans in TikTok. Wakenya wote wajue King Roso is neutral person and he has done this for Chira, and he's going to he doesn't have any group with him. People should know that he's not with anyone. We will visit any platform, we can do anything as King Roso. And people, I know people like juzi watu waliongea vibaya sana the moment we were with Cialo Queen at her platform and whatever happened, many people wali criticize, wakaongea vibaya sana, but they didn't know already we had this plan in mind, even though the plan was about to contribute towards building a house, but now it imechange, itakuwa ni plan ya kucater for the burial. I'm going to organize how this money is going to be there today. And Baba Talisha, I'm going to talk to you because also I know with the family and also to do with the whole thing, I will talk to you how you are going to go about it. Like you have spoken even about, I know with the family and the security and everything, I'm going to call you, we talk about it. But people should know that King Roso is going to be neutral. He can come to any platform, he can do anything anywhere. All we need is let us appreciate him, because it's something that he has done, something that is very great, very great. And for me personally, I appreciate him. I say thank you. Thank you to God and thank you to everything. And I know Chira will be buried. I know people have been laughing. Even I know the groups, we have groups for Githunguri people, like I said. And I've seen what even people from our own community have been placing all over. But I know Chira will have one of the best burials.
Thank you. So We want to, Baba Talisha anataka kwenda, so nitawapea nyinyi wote, nitawapea na dakika moja moja ndio tumalize, juu there's some things that Baba Talisha needed to work on.
Yes.
Chai Master, thank you so much for blessing Baba T. And by the way, usisikie ngumu ku bless Baba T from the word go. Amekuwa pale, so don't feel offended. You can bless him as much as you can. Let call it a spade a spade. So before nipatie hawa nafasi, hawa wenye wako hapa na anyone else ambaye ako hapo chini. Brina, unaweza kuja hapa kidogo. Brina, I need you here. 1 minute, 1 minute. Before we niwapatie nafasi, nataka tuelewe hivi. We are here for Chira. Death can hit anyone. Let us not fight for the death. Let us fight on giving Chira a decent send off and respecting the family and being together. Chicha, 1 minute.
Niaje? So first of all, nataka kushukuru Baba T, our leader, for the job well done. Thank you so much, Baba T, and may God continue guiding you. May God protect you. Another thing ningependa kusema sahi, so now that tumepata paybill, let's all tuangalie to divert energy yetu kwa kuchangisha hiyo paybill. And guys, this is not the right time to say somebody should not mourn Chira, mtu fulani hafai kumourn, mimi ndio nafaa, mimi ndio nilikuwa karibu na yeye. No, it's not time for that. Time yetu saa hii ni kufocus mbele, tumalize hiyo safari ingine.
Hiyo ya kumpumzisha. Another thing, thank you so much, Rosso, for taking care of the budget. Mungu, sisi binadamu hatuwezi kulipa, lakini wacha Mungu akulipe. And the committee, thank you so much. Wale wenye wako hapa, nilikuwa kwa mention kina Anabenta, kina Mary Musyoka, kina Abdul, wenye ambao tuko pale kwa ile committee MC, everybody wenye tumepatana jana, tulitoa time yetu, na wale pia from day one tulipatana pale. Mbarikiwe sana, Mungu awabariki, na tunapoenda kuchanga tuje tutoe na roho moja. Thank you so much.
Asante. Thank you so much. Sarah, 1 minute.
Hey guys, first of all, I want to say thank you. King Rosso, thank you, Baba T and the team, the entire team for what you have done. Shiro, Big Daddy, MC XTN, Diana, Malisafi, MC Chris, shukran sana. So I came up here to inquire about the young boy, but Big Daddy ameongea about him, amekuwa covered. That's my clarification. So he's already about him.
Okay.
And then the other thing that I was also clarifying about is the M-Pesa. PayPal for us, kama mimi kuna wengi wenye PayPal haifanyi. Kwa hivyo tafadhali, PayPal mkitaka kuinclude kwa nini kwa payment, M-Pesa will be good, especially direct to the family. But Baba T did say that there's a number that they're going to be posting. So thank you very much. That's all I had to say.
Thank you.
And lastly, but not least, you guys see what God can do. Some wars are spiritual. Some wars are meant, sio ya kuongea, sio lazima tuongee tubishane. Some wars are better fought on our knees. I'm gonna drop and thank you so much for everything you guys are doing.
Thank you. MC Xtian?
Me, enough has been said by a lot of people. Mi naweza sema sahi ni poa that we are having a contribution channel to unite sisi wote for Chira and do this. Mambo kama hiyo ya security ndio nilikuwa nataka kusema iongelewe tu chini ya maji and then watu wapewe the way forward. But it's very good because Shiro amesema ataidiscuss. Going forward, let's also see how we can get also support to get as many TikTokers attending this burial for Chira. Najua watu wengine maybe hawataweza, maybe for one way or another, but mtu yote anataka kwenda hii burial. Let's also see how is it possible for them also to attend. So that's up to for me.
Thank you.
Tutapatana, we're gonna talk more. Baraka sana man.
Sawa. So thank you, bro.
Na Baba Talisha, big up, big up man, big up, big up sana, big up.
Daddy. Big Daddy, anything else for the last time?
Mine is just to thank you guys for doing this great job, Maze. Personally, I've been so impressed with the unity, love, and togetherness that you guys are bringing together. This is the one time in our life that we have really put our differences aside as TikTokers, Kenyan TikTokers, to come to a point of agreement. And we all know, those that have interacted with Chira in a personal level, how tough he was to deal with sometimes, but we've embraced the peace and the love. And special thanks to Baba Talisha, man. This is personally, Mimi, yo, you give it your best. You literally went out there. You've been out of your way early mornings and late nights, being first and the last person to do all that is needed. Mimi nilifeel too, you need to be, personally, Mimi, me and my team will just appreciate you after all these easy waters may settle down. It's a plan underway. Some of the people are already working with us. And thank you guys. Keep the spirit going and keep that togetherness. These have really, really, really proved a lot in our society, and especially in Kenyan TikTokers for what we have stand for. This is amazing, guys. Keep up the good job.
Thank you. So thank you, thank you, thank you so much, Big Daddy, for that. And ambia mjudges Wawesh, tumefurahia sana kwa kusponsor ule mtoi and God bless him. So before nipatie nini Brina, Diana ni Malisafi, mtanikubali nipe Brina akiwa mwisho because tumekuwa na Brina kwa ground and there's some few things she can add, there's some changes she can add.